Shoprite.
Kwa majina naitwa Irene John Thomas, nasoma VETA Moshi katika fani ya Hotel Management, ambao katika fani yetu tunasoma mfumo wa duo. Duo ni mfumo ambao unatusaidia si wanafunzi kucombine masomo yote, fani zote zinazohusiana na hoteli. Katika fani yetu tunasoma department nne za hoteli zikijumuisha food production, food beverage and service, housekeeping na front office. Katika food production tunajifunza kupika aina mbalimbali za vyakula vya Kitanzania pia na vyakula tofauti tofauti vya nje ya nchi. Pia katika food and beverage tunajifunza jinsi ya kuchanganya cocktails, jinsi ya kuproduce vinywaji tofauti tofauti kupitia vinywaji ambavyo tunavyo. Pia tunajifunza front office. Tunajifunza jinsi ya kupokea reservation, jinsi ya kupokea booking za wageni hotelini. Pia tunajifunza housekeeping. Tunafundishwa jinsi ya kufanya usafi katika hoteli. Mbele yenu hapa nimeleta pati moja ya food production ambayo inapatikana pastry. Tunajifunza jinsi ya kuoka mikate, keki na aina mbalimbali za bites. Kwa mfano kama hapa hivi nina donut. Hii hapa ni normal donut na hapa ni donut ambazo tumezidecorate kwa kutumia chocolate. Pia unaweza ukatengeneza decoration kwa kutumia cream, icing sugar au chocolate. Na hapa hivi na mikate tofauti tofauti. Kwa mfano kuna sweet bread. Sweet bread ni mkate wenye addition ya chocolate. Ni normal bread na ingredients zinatumika za bread lakini ina addition ya chocolate. Na hapa hivi tuna bread rolls. Bread rolls ni mkate ambao ni normal bread but tumeuroll tukaudesign pia tukaweka some ingredient, kwa mfano oats. Na hapa hivi tuna cheesy bun. Cheesy bun ni mkate ambao una addition ya asali, grapes pia na sultanas, then tuna uroll. Na hapa hivi tuna brown bread. Brown bread ni mkate wa brown ambao unga wake haujakobolewa, I mean ngano haujakobolewa, umesagwa direct. Na huwa wanatumia wale watu wenye ugonjwa wa kisukari na matatizo mbalimbali ya kiafya.
Kwa majina naitwa Janet Edwards, ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Hotel and Tourism for Hospitality. Chuo chetu kinatoa kozi nne, kinatoa kozi ya food production, housekeeping and reception, tour guide and food and beverage service. Kwenye swala la food production tunahusika, tunadili na mambo ya jikoni. Hapa hivi leo tumekuja kutoa elimu kuhusu kwamba vitu ambavyo tunaweza kutumia kupikia baiti sio unga ngano tu. Tunaweza tukatumia vitu ambavyo tunavilima sisi wenyewe na vikatuletea faida. Hapa nina ndizi kitarasa na ndizi kitarasa kavu, nina unga wa kitarasa ambao kwenye unga wa kitarasa naweza nikatengeneza keki, nikatengeneza cookies, pia na ni dawa kwa wagonjwa wa kisukari, pia ni tiba kwa mtu aliyeaffectiwa na alcohol. Pia hapa nina mbaazi kavu, nina mbaazi zilizokobolewa, nina unga wa mbaazi. Kwenye unga wa mbaazi naweza kutengeneza keki, naweza kutengeneza mkate, naweza kutengeneza chapati, naweza kutengeneza mandazi. Vitu vyote ambavyo naweza kutengeneza kwa kutumia unga wa ngano nikatengeneza kutumia unga wa mbaazi. Hapa kwenye mbaazi zilizokobolewa nikapika kama mboga. Hapa kwenye mbaazi kavu nikatengeneza supu, pia nikapika kama mboga. Kuna faida za mbaazi. Mbaazi inasaidia kukinga shinikizo la damu mwilini, pia inapunguza uzito na pia ni kinga mwilini. Hapa nimetengeneza, hapa nina mfano wa sambusa za mbaazi, pia unaweza kukoroga kama uji na pia unaweza ukapika kama ugali na pia ni mzuri kwa lishe. Kitu ambacho kimenivutia kusoma food production, kwanza ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni, na cha pili nimekiona kwangu kitakuwa ni rahisi kujipatia ajira, kujitengenezea mimi mapato yangu. Matarajio yangu baada ya kumaliza, nina plani ya kuajiriwa, pia nina plani B ambayo naweza nikaanza kufanya kitu changu mwenyewe, maana nishaanza kuandaa vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kudili na bakery.
Kwa majina naitwa Juliana John, natokea chuo cha VETA Moshi, fani ya Tool and Die Making. Fani ya Tool and Die Making ni fani ambayo inapatikana VETA Moshi peke yake. Fani ya Tool and Die Making ni fani mojawapo tunayo kwa ajili ya utengenezaji vifaa maalum kwa ajili ya kuzalishia. Kama tuna aina ya vipuli mbalimbali, aina ya gia. Kama hii gia ilivyoharibika, hii kwa mteja mtu tumtengenezee mpya, tunamchongea nyingine mpya kama hii. Pia tunaandika maandishi kwenye vibao mbalimbali, uzinduzi wa jengo, wa kanisa na nyingine vingi. Pia tunatengeneza dai aina ya bawaba.
Pia tuna forming die kwa ajili ya kuzalisha chekecheke ya kumenyea kahawa. Karibuni sana VETA Moshi. Nimevutiwa kusoma fani hii kwa sababu napenda ufundi. Na hii fani wanasema mara nyingi wanafanya watoto wa kiume, lakini sio kweli. Hata watoto wa kike pia tunaweza. Kwa hiyo ningependa pia mabinti wenzangu, ndugu zangu wajiunge kwenye fani hii.
Majina naitwa Bakari Meliara Masanja. Mimi ni mwanafunzi ambao nasoma level 3 natokea VETA Arusha. Mimi nasoma fani ya umeme kuanzia niko mwaka wa 3, na katika fani yetu ya umeme nilichovutiwa zaidi ni kwamba kama mwanafunzi anapokuja kujifunza fani ya umeme akasoma ndani ya miaka 3, anakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya wiring za majumbani lakini pia na za viwandani. Lakini pia kujifunza mifumo mbalimbali ya ufungaji wa umeme, kwa mfano ufungaji wa switch za one way, one gang switch, lakini two way switch intermediate, lakini pia kuna dimmer switch na kadhalika. Lakini pia anapata fursa ya kuweza kujua umeme wa viwandani, njia za kuweza kustart motor ambao kuna direct online, forward and reverse, alafu pia kuna star delta.
Kwa majina naitwa Grayson Filipo Ntula, ni mwanafunzi wa fani ya instrument katika chuo cha VETA Moshi. Fani yetu inahusika na vitu vya automation na utengenezaji wa vifaa ambavyo vinafanya kazi automatic. Pia fani yetu inapatikana katika chuo cha VETA Moshi pekee na kozi inayotolewa pale ni kozi ya miaka 3. Mbele yako hapa kuna mashine ya irrigation system ambayo inatumia sola. Tumeamua kutengeneza hii module kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wadogo wadogo ambao umeme hauwezi kufika shambani, ili waweze kufaidika na waweze kumwagilia mazao yao bila hata kuwepo na umeme shambani. Pia tumemsaidia mkulima katika hii project yetu kuweza kumwagilia automatic. Nikisema automatic namaanisha kwenye hii project yetu tumeweka kifaa kimoja cha program ambacho kinaitwa PLC, ambacho huu mfumo wa PLC umemsaidia mkulima kwenye umwagiliaji asiende kuhamisha mpira. Atakuwa akifika shambani akiwa na operate mashine yake, atakuwa na operate mipira maji bila yeye kufika shambani. Changamoto tunazozipata katika kutengeneza project yetu inakuwa sasa ni material. Upatikanaji wa material, kukusanya vyuma na kuchomelea inatumia muda mrefu kidogo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.